Niagare Kamara anaweka njugu kwenye beseni akifanya kazi na wafanyakazi wenzake katika chama cha ushirika karibu na Bamako nchini Mali kubadilisha tunda hilo kuwa mafuta ya mboga yenye thamani kubwa, yaani siagi ya Shea. Shea, mti asilia barani Afrika na ambao matunda yake hukusanywa karibu kabisa na wanawake, unakuwa chombo cha maendeleo ya kiuchumi katika baadhi ya nchi masikini zaidi duniani.
Muso ye komini muso ye.
Wanawake wa wilaya wanaenda kutafuta karanga za Shea mara moja kwenye Maison du Karite. Tulianzisha timu za kuzibadilisha kuwa siagi ya Shea, sabuni na marashi. Kulingana na muungano wa Global Shea, Waafrika milioni 16 wanaoishi katika eneo hilo kutoka Senegal hadi Sudani Kusini wanaishi au kuishi kwa mavuno yake, hasa katika maeneo ya vijijini. Mali ni miongoni mwa wazalishaji wanaoongoza duniani pamoja na Nigeria na Burkina Faso. Hitaji la bidhaa hiyo limeripuka katika miaka ya hivi karibuni, likiendeshwa na watumiaji wa nchi za Magharibi ambao wanazidi kutaka kununua bidhaa zinazozalishwa kama za kikaboni na asilia. Lakini wanawake katika chama cha ushirika cha wazalishaji wa siagi ya Shea katika jumuiya ya vijijini ya Sibi, licha ya kuanzishwa mwaka 2003, wanajitahidi kufaidika kutokana na mafanikio haya.
Bon, nafa filanan fana muso.
Moja ya faida za ushirika ni kwamba umetoa ajira kwa wanawake. Kabla ya ushirika, shughuli za wanawake zilikuwa za msimu na mvua tu, lakini sasa ni mwaka mzima. Kuna karibu wanawake 1,000 wanaofanya kazi huko. Mishahara ya kudumu huwapata sawa na kima cha chini cha mshahara kila mwezi au karibu faranga za CFA 45,000. Wafanyakazi wa muda wanalipwa na kazi hiyo. Moja ya faida za chama cha ushirika ni kwamba kimeruhusu wanawake kuwa na kazi katika misimu yote, wakati shughuli zao hapo awali zilikuwa za msimu wa mvua. Hatua kwa hatua hubadilisha bidhaa, wanaimenya ili kutoa punje, kisha kuvunjwa, kuoshwa na kukaushwa mara kadhaa kabla ya kupikwa kwenye sufuria ili kutoa kioevu.
N'an bɔra a bɔra daga la, an bɛna sɛnsɛn.
Tunapotolewa kutoka kwenye sufuria, tunaendelea kwenye filtration kwa fimbo, kisha tunaondoa uchafu. Siku inayofuata tunarudi ili kuchochea kioevu na kuondoa uchafu chini ya sufuria. Hatimaye tunafanya kuchuja, ukijua kuwa mafuta yako tayari kabla ya kuweka kwenye mitungi. Kinachobaki ni kuchujwa na kuondolewa uchafu na kusababisha mafuta ya mwisho, siagi ya Shea ambayo hutumika kutengeneza sabuni na krimu na kuuzwa katika kijiji hicho, mji mkuu wa Bamako, na kwa wateja duniani kote. Asia Gamba, Mwanzo TV.